Best shows ever.
Hello guys, ni ajeni. Hope mko fiti, hope mnaendelea poa. Mi hapa hivi on my side naweza sema like si uko poa cause niko na some bad news hapa hivi, sad story ambayo paka mimi mwenyewe papa penye niko inaniuma, like hata niko hapa nimesimama hapa hivi nikitaka kuambia like ni jambo ambalo napata like linaniumiza na linanihurt kabisa. So guys, unaelewa like kuna scandal zenye zinaendelea saizi. Na kama mwanafamilia umekuwa hapa na sisi, umekuwa ukitupatia advice, umekuwa ukitupeleka hivi na hivi na hivi na hivi, na tumekuwa na wewe kwa kila jambo like maombi nini na nini all around, tumekuwa kama wana family tu. Hata kama sisi wenyewe hapa hivi tuko na maisha, tuko na nini na nini, inakuwa like ni jambo ambalo imekuwa nzito, lakini mmekuja mkalifanya like likawa poa. Na pia hiyo ni shukrani sana, nafaa niwarudishie na pia nirudishie kwa Mwenyezi Mungu. But imefika sasa inakuwa hard kabisa cause ikifika at a point mmekaa na mtu, mmeishi na mtu like unamtake kama brother, amekusaidia kwa this and this and this and advice amekupatia, amekuguide kwa vitu mob sana, na inafika at a point unapata kama jambo limemfanyikia, lazima itakuhurt kabisa na itakuumiza. So that's why unaona like niko kwa pain kama hii. Mtu wa kawaida utaichukulia kama ni sawa, utaichukulia kama naigiza, ama utaichukulia kama ni comedy nafanya, lakini sio kama comedy, cause ni kama nimekuja na kitu ya furaha, nakujanga hapa na tunacheka sisi wote, lakini ukipata ne kitu inaniumiza hivi, jua ni kitu ambayo saizi nikaa nadungwa na kitu mahali. So ndio maana naona hata kama nikuelezea nashindwa kabisa. So guys, kitu imefanya nikuja hapa hivi, sijakuja story mingi. Ile kitu nataka tu kuambia like imekuwa a sad morning. It was around saa 10 na kitu sijui kitu kama 47 hivi if I'm not wrong. Kwa nimekuwa hapa na simu yangu ni confirm the time. So nimepata call from brother to, is it brother to Obina? Akaniambia kuwa Obina is missing. Jambo ambalo limeniumiza kabisa, like hiyo time nimefanya kuchukua juu chini, nikapigia Levin, nika add hiyo inaitwa sijui call conference ama whatever, conference call, nika add Levin tukaongea hiyo night yote hiyo, kwanza hiyo imekuwa 4, tumezunguka pande zote, tunaweza jua kama Obina ako ama penye anayependanga sometimes ako anatuambia na nini na nini, ama mahali penye mimi mwenyewe nimeenda na yeye nikajua Obina hapa mahali anakaanga akiwa comfortable. Tumemtafuta, tumemkosa. Ni jambo ambalo linaniumiza kabisa cause huyu msee saizi ako na matatizo like ni kipofu na inatokea tena saizi ako missing. Nashindwa kuelewa, lakini Sally na group yako, alafu Jay pia niliona kila kitu jana uliongea sikufurahia. Ni ole wako tu stand mahali pamoja mimi na wewe. Cause I know pia wewe kwa hii deal uko ndani, hizi deal za kina Sally, wewe ni chama moja na kina Sally. Naweza sema tu ni guys, msiworry. Hoping kila kitu itakuwa sawa, tuumize maombi. Bado tuko kwa msako. Iko reported. So acha tuimize, acha tutafute Obina. Hoping tutampata akiwa salama na akiwa safe. Sina tu mingi naweza waambia. Nawapenda sana tena zaidi. Mwenyezi Mungu awashukuru. Shukran.